Iwe ni wivu, iwe ni visasi au kutokana na mema kwa wengine, hawezi kufanikisha maisha yake kimaadili, kifedha au kijamii pia vile vile.
Ndio. Mhm. Eh. Mhm. Ndio. Sadakti.
Umeshaelewa sababu kwa nini mtu mwenye chuki hawezi kutajirika, Omar Aboud?
Mhm.
Ni kwa sababu chuki huondoa amani ya moyo to begin with.
Mhm. Mhm. Ndio.
Unaelewa?
Mhm.
Mtu mwenye chuki hutumia muda mingi kufikiria mabaya ya wengine badala ya kupanga maendeleo yake kibinafsi.
Kabisa. Yeah. Sana.
Moyo usio na amani hushindwa kufikiria kwa makini na kufanya maamuzi mazuri ya kimaisha.
Mm. Ya kimaisha. Mhm.
Alafu kuna pia suala la uhusiano mbovu na watu.
Mhm.
Chuki huzaa maadui na kuharibu mitandao ya kijamii, networking.
Mhm. Sadakti.
Mitandao ya kijamii watu wengi hufikiria ni social media peke yake. No.
La la la.
The minute unaenda mahali ambapo labda mko na watu ambao wako na fikra sawa na yako, that's called networking, ambayo ni muhimu kwa maendeleo.
Mhm. Ndio. Networking, yeah. Mhm.
Jamii huwa na imani ndogo kwa mtu ambaye anajulikana kwa chuki.
Mhm. Ni kweli.
Kukosa shukrani na ari ya kujitahidi.
Mhm.
Badala ya kumfanya mtu ajitahidi kama wengine, chuki humfanya mtu ajione kama mwathirika.
Ndio.
Sijui kama ushaishuhudia something like that.
Ya. Ni unajua hizo zote zipo ndio nilipotumia kwamba bughdha ya moyo, unajua chuki ni moja ya maradhi ya moyo, magonjwa hatari sana ya moyo ni chuki.
You're always the victim 100%. Yes.
So unapokuwa unaweka chuki, wewe tayari ushajitia ugonjwa wa moyo. Sasa haya yote, ile bughdha, niliposema bughdha ilikuwa inamaanisha yote haya kwamba wewe utakuwa una bughdha tu katika maisha, huna furaha, wewe huna makini, humakiniki, huna utulivu ya kwamba lazima ujue, yani maanake jana ilikuwa hivi, je, leo atakuwa kama hivi? Lakini unakuta kwamba mtu anakuwa bora zaidi, wewe unaumia. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo, unajikusanyia maradhi ya moyo ambayo si ya lazima wala hukustahiki wewe kuwa mgonjwa wa moyo kabisa. Mm-hmm.
Tukiangalia faida za kuishi bila chuki: amani ya moyo, that is peace of mind, urafiki na msaada, baraka za kiroho, maendeleo binafsi, ambao kwa sababu nguvu hazitumiki kwa mahasama bali kwa juhudi.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Kwa juhudi.
Tukihitimisha tu ni kuwa mwenye chuki hujinyima amani, hujinyima marafiki, hujinyima baraka na hata maendeleo binafsi.
Mm-hmm. Sana. Mm-hmm. Mm-hmm. Unaona uliposema kwamba unatoa imani kwa jamii, mara nyingi mwenye chuki ukisema neno hata liwe la ukweli, watu wasema lakini unajua huyu ana chuki na Ramla, kwa hivyo sidhani kama itakuwa ni ukweli ama
Lakini mwisho tukimalizia, mpenzi msikilizaji, ni kuwa mtu ambaye anapenda ama anapanda upendo na msamaha hupata nguvu za kuendelea mbele, hivyo hujiriki maishani.
Aha. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo change your ways today.
Mm-hmm.
The message we have this morning ni kuwa change your ways.
Yeah.
Hakikisha ya kuwa you're concentrating more on yourself rather than others.
Ndio.
Kuna swala lingine ambalo huwa linatumiwa most of the time.
Ndio.
Before pointing a finger at someone else, try and look how many fingers are actually pointing at you.
Ehe. Three of them. Eh.
That's when you'll actually realize don't always look at the weaknesses ama a weak point of someone else without trying to correct yourself.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Hiyo ndio maana yake.
Yes.
Msikilizaji, ikiwa ni dakika 40 zimeshakatika, ni kwa hisani kuu ya Pembe Flamins, wazo hilo la siku.